Wanaanza haraka haraka Ngome, hawana muda kupoteza. Imefika kwa uzuri, nafasi yuko ndani kule, nafasi kwa Ngome, imejaa kambani. Hamisi Julius, Hamisi Julius anatoa mishale na kutandika. Dakika 17 hivi zimetosha kabisa kwa Ngome kuandika bao. Tizama bila hapo ambayo alikwenda kutengenezwa kwa uzuri kabisa na Ramadhan Rajab, ikawekwa pembeni kule na Patrick Hamis. Ilikuwa kuna ajizi kwa Hamisi Julius. Hiyo hapo Patrick Hamis, pasi moja maridhawa kweli kweli, akiandika bao la kwanza Hamisi Julius.
Hakika ni goli zuri sana amefunga Hamisi Julius. Movement ilikuwa ni nzuri sana kwa kweli. Ngome leo bingwa wa mashindano ya CDF Cup 2024. Lakini sasa tunasubiri mwaka huu mara wanaweza kukutana tena hawa kwa sababu mpaka sasa hivi wametofautiana. Anacheza na Mgambo, kwa hiyo wanaweza kukutana, tusubiri tu.
Haya, hiyo ni nafasi ambayo imekwenda kuzaa kona nyingine. Mandela Mrutu anaizungusha ndani kule, lakini katalizungusha kule, weka ndani kule, yes, imejaa kambani. 1-1. 1-1 kwenda kupongezwa pale Theodore Simon, na wanapongezana nyota hawa wa kikosi cha Anga Air Force wakisawazisha kwaje kwa namna ambavyo walikuwa tizama kona ambayo iliingizwa ikagongwa kichwa hiyo hapo, akaenda kumalizia, lakini mlinda mlango Eric, tizama hiyo hapo, Eric Mailo alimshinda kabisa ile.
Ilimshinda ile.
Tizama kona hiyo hapo ilikwenda kuparazwa na Theodore Simon, hiyo ikaenda moja kwa moja, hakuigusa kabisa Captain Manase Emmanuel. Bao ni la Theodore Simon, hiyo hapo ikajaa kimiani moja kwa moja. Mpira hilo kufa, anaizungusha ndani kule, unauacha kama siara hivi, inarejeshwa vipas, weka ndani kule, kile katele, weka, wamejifunga, wamejifunga. Ngome wanatanua uongozi. Nyota ambaye ameingia vipuni Hamadi Juma, Hamadi Juma, tizama mpira ambao ulipigwa na Sebastian Mgonera, hiyo hapo wakashindwa kuondoa, ukarejeshwa, ndio hiyo hapo alikwenda kuucheza Hamadi Juma, ukaenda kwa mgonga mlinzi, hiyo hapo ulirejeshwa ndani, Hamadi Juma akagonga utosi huo hapo, nyavu zikicheka, bidii Abdalla kuweza kuona. Tizama hiyo hapo,
Goli la tatu la namna hiyo katika magoli ya kujifunga. Sasa hili ni goli la tatu.
basi kwa kataliwa kule, wanarejea tena Kindeme, nafasi kwa penalty, Anga anapata penalty.
Saidi Dilunga katika kiwango bora kabisa.
Namna ambavyo Saidi Lunga alikwenda kuchezewa ndivyo sio na Peter Nsunza yule, hiyo hapo kwenda kusukumwa yule ni Agaton yule captain Agaton Oscar.
Alimsukuma.
1 2 3, Onesimo Kazi Gudi, Onesimo Kazi Gudi anawarejesha mchezoni kikosi cha Anga Air Force na bonge la mkwaju wa penalty, na akirejesha matumaini wakimkumbatia Saidi Dilunga, nyota wa zamani wa JKT Ruvu, Ruvu Shooting. Kwa upande wa Ngome wanashika tama tu, na kama kipata hivi wao wataendelea kuendelea na mashindano.
Limefungwa na mchezaji jezi namba 20 Onesmo Alex Kazigudi.
Tazama Agaton Oscar ndiye alileta dhama kumsukuma Saidi Dilunga na mkwaju wa penalty huu hapo aliufuata, lakini ulikuwa na spidi ya hali ya juu.
Alipiga mpira, aliupiga, alikandamiza, alipiga shuti, ndio maana kipa kupata kwa mafanikio. Penalti nzuri katika dakika za jioni.
Haya, ikiwa kule ni Peter Sunza, Peter Nsunza anaichopu ndani kule, lakini anaiwahi kule mlango, nafasi kwa Ngome na namba nini? Penalty! Penalty!
Hawezi kuamini makosa yamefanyika.
Mlinda mlango hiyo hapo, Peter Nsunza alimwaga maji ndani, mlinda mlango Idi Komba akatoka ile, akashindwa kuelewana na defender yule, matokeo yake kufanya madhambi. Benchi lao Tulieni jamani, tuombe Mungu. Na hii anapewa jukumu la kuipeleka timu hatua nusu finali. 1 2 3, Hamadi Juma. Hamadi Juma. Hamadi Juma anaambia ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Wanatanua tena uongozi kikosi cha Ngome. Hamadi Juma, tizama namna ambavyo ilivyopatikana mkwaju wa penalty.
Kwa Ngome FC
Alikwenda kucheza ile ni
zitafungwa na mchezaji jezi namba 10
Roger Muhando alikwenda kukosa maelewano ya mlinda mlango.
Hamadi Juma Neymar.
Tizama na mkwaju wa penalty, aliufuata mlinda mlango Idi Komba, lakini ulikuwa na kasi ya ajabu hiyo hapo. Alitanua kwapa, lakini hakuweza kusaidia. What a finish, hakuweza kuiona.
Hamadi Juma.